Ile sura ya 5 mstari wa 20. Utaona Biblia inasema hivi, mstari wa 20, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Naye ametupa akili. Biblia inasema twajua, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Ametupa akili. Ametupa akili. Haimaanishi kwamba tulikuwa hatuna akili. Haimaanishi hivyo. Kwa sababu Mungu alipomuumba mtu alimuumba akiwa na akili. Lakini maana yake neno hili linaonyesha kwamba amekuja kutuongezea uwezo wa akili zetu. Na anasema lengo la hiyo akili ambayo ametupa, anasema amekuja ili atupe akili. Mwana wa Mungu amekwisha kuja naye atupe akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anasema amekuja ili atupe akili tumjue yeye aliye wa kweli. Maana yake ni akili, hatuna akili, tuna akili lakini hatuna akili ya kumjua yeye aliye wa kweli. Na anasema tumjue yeye aliye wa kweli. Yeye nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake. Lakini tumo ndani yake lakini hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ambavyo mimi na wewe leo tumeokoka lakini bado hatumjui Mungu. Kuna kiwango ambacho Mungu angetaka tumfahamu. Na maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Neno mema maana yake mafanikio. Maana yake kufanikiwa kwenye eneo fulani au baraka za Mungu, ndipo utaanza kuziona zikichipua kwenye maisha yako. Kwa nini? Kile kiwango cha kumjua Mungu. Kwa sababu kila anayemjua Mungu maana yake atamcha Mungu. Maana yake atamcha Mungu, maana yake atafata mapenzi yake, atatenda yale ambayo Mungu yanampendeza, yale ambayo Mungu anayataka, na huko ndiko kwenye kufanikiwa, na huko ndiko kunakoitwa akili. Kwa hiyo unaona anasema tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu, na huyo ndio Mungu wa kweli na uzima wa milele. Maana yake tupo ndani yake, lakini hatuna akili ya kumjua. Kwa hiyo amekuja ili atupe akili ili tumjue yeye aliye kweli. Lakini pia utaona andiko jingine ambalo linahusiana na mtu kupewa akili kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 9 mstari wa 21. Kitabu cha Danieli ile sura ya 9 mstari wa 21 na mstari wa 22. Kitabu cha Danieli ile sura ya 9 ukisoma pale utaona ule mstari wa 21 na mstari wa 22 anasema haya. Mstari wa 21, nianze mstari wa 20. Biblia inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Mstari wa 21. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akiongea nami, akaniagiza akiongea nami akisema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Ili nikupe akili upate kufahamu. Haimaanishi kwamba Danieli hakuwa na akili. Alikuwa na akili. Lakini hapa anaongezewa kiwango chake cha akili, kwamba kuna mambo ambayo hayafahamu au kuna mambo anayoyaombea, lakini anaweza asipate matokeo mazuri sana kwa sababu hana ufahamu wa kutosha juu ya yale anayoyaombea au juu ya yale ambayo anayafanyia kazi.
Kwa tunamuona malaika Bwana anakuja anamwambia, nimetokea sasa ili nikupe akili ili upate kujua, upate kufahamu. Nimekuja ili nikupe akili ili upate kufahamu. Nataka nikwambie jambo moja la msingi sana sana sana. Kuna vitu au kuna majibu ya maisha yetu Mungu alishayaweka kwenye akili zetu tayari. Kuna majibu ya maisha yako, mafanikio yako, Mungu alishaweka kwenye akili yako. Na ndio maana mtu anapofungwa akili, maana yake kuna vitu vingi vimefungwa. Utaona Biblia inaongelea kwa habari ya mbingu na nchi zimeumbwa, lakini Mungu ameziumba kwa akili. Unaona, ameziumba kwa akili, maana yake alitumia akili. Na utaona akili ni ya muhimu sana. Kuna wale ambao anakurupuka, ndio maana kuna msemo unasema hivi, wanasema hivi kwamba fikiri kabla hujatenda. Fikiri kabla hujatenda. Kuna watu wanatenda kwanza, alafu ndio fikra zinarudi. Ni mimi ilikuwaje? Hebu nielezeni ilikuwaje pale? Too late, tayari ushaharibu, kama ni picha ushaunguza tayari. Lakini kuna wengine ambao kabla hajafanya hilo ambalo liko mbele yake, huwa anafikiri kwanza, huwa anafanya mashauri kwanza, huwa anawaza kwanza. Na utaona matatizo mengi leo hii, mengi leo hii, mengi leo hii yanatokana na ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yanatokana na ujinga. Maana yake uovu mwingi ambao uko duniani leo umetokana na ujinga ambao uko ndani ya watu. Ujinga ni kukosa elimu. Kule kukosa elimu kunamfanya mtu anakuwa mjinga, na kwa sababu anakuwa mjinga, basi anasababisha vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha yake. Kwa hiyo matatizo mengi yaliyoko duniani leo hii ni kwa sababu ya kufanya vitu pasipo kufikiri, pasipo kuwaza, pasipo kuangalia nini cha kufanya. Na ni vizuri kabla hujasolve tatizo lililopo, hebu angalia njia unayoitumia, halafu angalia, je, hicho ambacho unafanya ili kusolve hiki, baada ya hiki nini kitakachotokea? Nini kitakachozaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu tunaangalia uhitaji wa leo, hatujajua kesho. Nikupe mfano kadha wa kadha kwenye Biblia. Haimaanishi kwamba hawakuwa na akili, walikuwa na akili, lakini akili yao ilikuwa imepumbazwa au imetiwa upofu. Kuna vitu hawakuwa wanaviona. Hebu angalia kwa mfano, unaona kwenye Biblia utamwona Isaka alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Esau. Hawa watoto walikuwa mapacha, wamezaliwa kwenye tumbo moja kwa siku moja, wakatoka wote na walitungishwa mimba siku moja. Kwa hiyo ni mapacha hawa wakazaliwa. Lakini utaona kwenye mazingira kadha wa kadha ambayo walikuwa wanaishi, utaona huyu mkubwa ambaye ndio kaka mtu, siku moja alikuwa na njaa, ametoka kuwinda, amekosa mawindo, amekuja anasikia njaa, anasikia njaa kweli kweli, njaa kweli kweli. Akamkuta mdogo wake anatengeneza chakula cha dengu. Na sijajua kwa nini hii familia ilikuwaje. Ilikuwa ni familia ambayo haina ushirikiano. Na utaona familia ilikuwa na matabaka. Kulikuwa kuna mtoto anapendwa na baba na kuna mtoto anapendwa na mama. Unaona watoto wamegawana, wazazi wamegawana watoto. Huyu ni mtoto wa mama, huyu ni mtoto wa baba. Kwa hiyo hii familia kidogo ilikuwa haina upendo. Na ndiyo maana unaona huyo amekuja anasikia njaa, anasikia njaa, anamuona mdogo wake anatengeneza kula, lakini hawezi kupewa chakula mpaka waapiane. Yaani mpaka alipe, mpaka afanye kitu fulani hivi. Ziko familia za namna hiyo. Kuna familia za namna hiyo hawasaidiani kabisa, kwamba ili nikusaidie na wewe lazima unisaidie mahala fulani. Hujanisaidia siwezi. Hiyo ni aina fulani ya maisha ambayo watu huwa wanaishi. Kwa unaona huyu kaka mtu akamfuata mdogo mtu akamwambia, naomba unipe chakula, nasikia njaa sana. Akamwambia, sikiliza, niapie kwanza kwamba utanipa uzalio wako wa kwanza, ndio nakupa hiki chakula. Hivi hivyo sikupi. Akasema, bwana, chakula ni kitu gani bwana? Mimi nasikia njaa sasa hivi, naomba unipe tu bwana. Akasema, watu wapiane, andika hapo, weka na saini. Akaweka na gumba na saini, hapo akapewa chakula. Unaona, akasolve issue ya wakati huo, lakini ilimgharimu baadaye. Alipotaka ukuu hakuupata ukuu. Kwa nini? Kwa sababu alishauuza kwa sababu ya njaa ya siku moja kwa chakula cha dengu.
Unaona, anapata madhara baadaye au anapitia madhara baadaye, lakini ametokana na kutokuwaza tu au kukosa akili kwenye eneo fulani ambalo alitakiwa atumie akili. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu aongeze uwezo wako wa akili kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mitego adui huwa anaitega kwenye maisha yetu, na ili uitegue hiyo mitego unahitaji akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe akili kwa jina la Yesu. Hebu sema niongezewe kiwango changu cha akili leo kwa jina la Yesu. Leo kuna kuongezewa. Leo kuna booster ya mbinguni. Booster inafungwa ndani yako, alafu unakuwa sio mtu wa kawaida. Kuna mambo utayafanya, kuna majibu au kuna matatizo utayasovu kwa sababu kuna kiwango cha akili kimeongezeka ndani yako kwa jina la Yesu. Leo uongezewe hiyo akili kwa jina la Yesu. Unaona madhara yakatokea baadaye, huyo akakosa uzaliwa wa kwanza. Unaona mdogo wake akauchukua vile vile kama ambavyo alifanya, lakini hakuwa amejua. Lakini baadaye alilia sana. Ukisoma kwenye Biblia utaona amelia kwa baba yake, babangu huna baraka mwingine, babangu, babangu nibariki tu, ingawa mwanangu sina mwingine, ndio huo huo tu. Unaona madhara ya mwanzo akiwa hayajui yakamsababishia kukosa baraka zake wakati ulipofika wa kupata baraka zake. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo akili zangu ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ninaamuru leo akili zangu ziachiliwe kwa jina la Yesu.
Sema akili yangu ikaachiliwe, ikiwa imekamatwa, ikiwa imefungwa, ikiwa imeshikiliwa, ninaamuru leo akili yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Akili yangu ikaachiliwe, ikiwa imekamatwa, ikiwa imefungwa, ikiwa imeshikiliwa, ninaamuru leo akili yangu iachiliwe kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine kwenye Biblia ambaye wako wengi, na jaribu kuleta watu wachache tu. Mtu mwingine kwenye Biblia utaona familia hii, Ibrahimu pamoja na Sara. Ibrahimu pamoja na Sara. Mungu aliwatoa akawaambia nitawabariki, na nitawafanya kuwa watu wakubwa na mtakuwa na uzazi mwingi. Ila walikuwa na tatizo la utasa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na tatizo la utasa. Huyu mama hazai, lakini iko baraka ya Mungu na iko maneno au matamshi Mungu alishatamka, lakini sasa hazai. Kwa hiyo ule uwezo wa kusubiri sasa, ule uwezo wa kusubiri, akasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, 20, anasubiri tu, akafika hapo mahala amechoka, amekata tamaa, kwa sababu anaona umri unakwenda, siku zinazidi kwenda, halioni ile kusudi ambalo Bwana amelisema au amelizungumza kwa nguvu kubwa sana. Haoni chochote, lakini umri unaenda, siku zinakwenda, miaka inakwenda. Inawezekana alishawaambia watu, sikilizeni, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Wataanza kuona Mungu wako hivi kweli ilikuwa ni serious kweli? Sio kwamba ilikuwa tu unaona vitu ambavyo sivyo sawa tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi au changamoto nyingi. Wakakaa siku moja, mtu na mumeo wakakaa. Huyu mama akamwambia mume wake, sikiliza mume wangu, bwana, mimi naona mimi siwezi kukupa mtoto, na nisije nikawa kikwazo kwa maono yako, nisije nikawa kikwazo kwa baraka zako. Kuna binti yetu huyo hapo wa kazi, kijakazi wetu, ingia tu kwake ili kwamba ingalau upate uzao. Unaona, wanashauriana, wanazungumza, wanaongea. Biblia inasema ndipo Ibrahim akamuitikia au akamkubalia mkewe. Ndipo alipoingia kwa Hajiri, na Hajiri akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ishmaeli ametokana na kutokuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Ishmaeli ni tunda la kukosa uvumilivu. Uvumilivu. Ishmaeli huyu leo hii ndio unaona Waarabu ambao ni Wapalestina leo na Wayahudi ambao wametoka uzao wa Isaka leo wanapigana mpaka leo, na hakuna taifa, hakuna mtu anaweza kuamulia ugomvi wao kwa sababu ni familia. Unaona tatizo wametengeneza tatizo, wao hawapo, ila wameacha kisambwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona akili unapoikosa kwenye eneo fulani inaweza kuleta madhara makubwa sana baadaye. Kuna madhara makubwa, na ndio maana unajua kuna wakati mwingine unajiuliza, mbona mimi tatizo langu halipati ufumbuzi? Mbona kama naombewa naombewa, kama ni kuomba naomba, lakini mbona sitoboi? Unaweza kuwaza vitu vingi, nani imeniloga? Sikiliza, kuna namna ambavyo unajua shetani hata hana nguvu sana, huwa hana nguvu kabisa, huwa hana nguvu. Mungu ana uwezo kuliko unavyowaza wewe, na Mungu hawezi kumfundisha kitu cha kufanya.
Lakini kuna vitu vingine Mungu hawezi kufanya mpaka tujue. Haimaanishi kwamba Mungu hana uwezo kuondoa hicho, lakini inawezekana kuna namna kimeingia, lakini kuna upumbavu fulani umefanyika, aidha baba yako na mama yako au babu yako na bibi yako au watawala wenu, kuna vitu walivyofanya vimetengeneza hilo tatizo leo hii, na Mungu hawezi kuliondoa tu rafiki amefumba macho. Anataka aonekane mtu ambaye atasimama mahala palipobomoka. Ndio maana tunaona katika Israeli wakati wa nabii Ezekiel, Mungu anauliza, nitampata wapi mtu? Ni nani atakayesimama? Ni mtu gani ambaye atasimama mahala palipobomoka ili kwamba asimame mbele zangu? Nikimsikia huyo nitaponya nchi. Haimaanishi kwamba hawezi kuiponya nchi, lakini kuna vitu lazima vifanyike, kwa sababu Mungu ana protocol yake, ana utaratibu wake ambao ameweka. Lazima awepo mtu atakayesimama baina ya watu wa upande wake, lakini asimame pamoja na Mungu ili watengeneze, ili kwamba hata mshtaki akose kitu cha kushtaki. Kwa hiyo kuna vitu usipojua bado, maana yake utaendelea kubaki kwenye ugonjwa au kwenye shida au kwenye tabu ulio nayo. Ni maombi yangu leo Mungu akuongezee akili kwa jina la Yesu. Ukipata kiwango cha akili utaliona tatizo. Kwa kadri akili inapozidi ndani yako, kuna uwezo wa kuliona tatizo unakuwa mkubwa zaidi na unapata ufumbuzi wako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Lakini kuna wakati mwingine tumeng'ang'ana, tuna maombi kwa jina la Yesu, navunja, napiga, naharibu. Ni nzuri sana, lakini sio yote ni maombi tu. Angalia kwenye Biblia, nikuonyeshe mfano huu mwingine kwenye Biblia ambao ulileta ufumbuzi kwenye kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili ile sura ya 21. Samueli wa pili ile sura ya 21. Kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 21. Hebu twende hapo nikuonyeshe jambo. Ongeza kiwango chako cha akili. Leo ni siku ya kuongeza kiwango chako cha akili. Haleluya. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Kwanza hapa tu kuutafuta uso wa Bwana ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni akili, maana yake Daudi ana akili, ndio maana akautafuta uso wa Bwana. Ila kuna wengine akiwa na tatizo anaenda kwa waganga wa kienyeji, huko ni kukosa akili. Kuna mfalme kwenye Biblia ambaye alikuwa na tatizo, ana mguu, ana kidonda mguuni. Ni mfalme wa Israeli, ni mfalme wa Israeli. Alipakwa mafuta na nabii ili akalie kwenye kiti cha utawala, na akapata shida ya mguu. Alipopata shida ya mguu, inawezekana alisubiri kwa muda mrefu, lakini inawezekana aliwaita waombaji wakaomba, wakaomboleza, lakini bado mfalme hajapona kidonda cha mguu. Biblia inasema akatuma watu kwenda kwa Ekroni, kwa Mungu wa Ekroni, akaulize kwake kwamba je, nitapona hiki kidonda au nitakufa? Unaona, huyu ni mtu amekosa akili, ni mfalme, lakini ni mfalme anaongoza, lakini hana akili. Kwa nini? Baadaye ya kwenda kwa Bwana akaulize, akaenda kwa mganga wa kienyeji akaulize. Baadaye ya kwenda kwa Mungu ili autafute uso wa Bwana, akaenda kuwatafuta wanadamu ili wamwambie. Ni kama leo hii una akili kiasi gani, au unapopatwa na tatizo wa kwanza kumfuata ni nani? Kuna watu wakipata tatizo wa kwanza kumfuata mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, akipata tatizo wa kwanza kumfuata mjomba. Unaona, unakosea sana. Hiyo inaonyesha kidogo akili haziko sawa. Unamuona Samueli, Daudi, kuna tatizo lipo kwake kwenye ufalme wake. Amejaribu hapa na pale ikashindikana, akaamua kuutafuta uso wa Bwana. Hiyo ni akili tena. Alipoutafuta uso wa Bwana, angalia hili tatizo limedumu miaka mitatu. Inawezekana kuna namna alikuwa analisolve ambayo ilikuwa sio, lakini akili ilipomjia akageuza, akabadilisha mfumo wa kumwendea Mungu, akabadilisha mfumo wa maombi, akabadilisha namna ya kuomba.
Kwa sababu ukumbuke kwamba Daudi alikuwa ni muombaji mmoja mzuri sana. Daudi alikuwa hafanyi jambo lolote bila kumuuliza Bwana kwanza. Chochote ambacho alikuwa anafanya lazima amuulize Bwana. Chochote alikuwa anafanya lazima amuulize Bwana. Hakuwa anafanya ili bila kumuuliza Bwana. Na inawezekana kuna mfumo alikuwa ameuzoelea wa namna ya kumuuliza Bwana, lakini katika hili ikashindikana. Tunaona akabadilisha mfumo, maana kuna akili inaingia ndani yake, akagundua hii issue hii lazima niende kwa namna fulani, na hapa siendi tu, hapa lazima labda nifunge, sitakula wala sitakunywa, nimuombe Bwana. Au hii hapana, hii acha nitoe nadhiri, nitoe sadaka, nichukue sadaka nimpelekee Bwana, mwambie Bwana natoa sadaka yangu kwa ajili ya kitu fulani. Ndio maana tunaona kwa mfano kwenye Biblia utamwona mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Hana alikuwa tasa, alikuwa hazai. Biblia inasema alikuwa hazai na alikuwa na utaratibu wa kukwea kwenda Shilo nyumbani kwa Bwana na mmeo, na alikuwa anaenda anarudi vile vile, anaenda anarudi vile vile, anaenda anarudi vile vile, shida yake bado iko pale pale. Lakini siku moja akakaa huyu mwanamke akajaribu kuwaza, akasema hapana, mbona kila ninapoenda naenda ni mwaminifu na kwenda natoa sadaka, lakini hapana, kuna namna ambayo Mungu anaitaka kwenye hili tatizo langu. Kuna namna Mungu anataka, maana kuna njia Mungu ameiandaa ya kuleta ufumbuzi kwenye huu utasa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazo njia. Ndio maana maandiko yanasema njia za kutoka mautini zina Bwana. Sio mautini tu, hata kwenye magonjwa. Sio kwenye magonjwa tu, hata kwenye umaskini. Sio kwenye umaskini tu, hata kwenye vita. Mungu anazo njia. Kama Mungu ana njia, ina maana sio moja. Bwana Yesu asifiwe. Hicho lazima ufahamu wako upanuke, uone mbona Mungu amesema njia za kutoka mautini zina yeye. Aha, ina maana kumbe Mungu ana kila njia ya kumtoa mtu mahali. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka hii uelewe na uanze kuichanganua ndani yako mwenyewe binafsi kwamba kumbe anaweza kuwa huyo amefanikiwa, lakini alifanikiwa yeye sivyo nitakavyofanikiwa mimi, au alipopata msaada huyu sivyo nitakapopata mimi. Ina maana Mungu anayo njia, na kila mmoja kuna njia adui ameitumia kukuingiza kwenye kifungo. Vile vile kuna njia ambayo adui ameitumia wewe kukufunga. Ndiyo maana kifungo chenu ni kimoja, lakini namna ya kufunguliwa ni tofauti. Lakini wote kifungo chenu ni kimoja, wote matasa hamzai. Ila huyo akibandikwa mkono, pepo anatoka, anapata ujauzito. Kifungo chenu ni kimoja kwamba nyinyi, huyu ni mgonjwa, anaumwa kifua, huyu anaombewa anapona, huyu haponi. Ina maana tatizo ni moja, mmeenda hospitali mkapimwa, wote ni moja, lakini kuna njia. Huyu alivyofungwa ni tofauti na huyu alivyofungwa. Huyu aliyemfunga ana lengi kubwa kuliko huyu aliyemfunga. Huyu aliyemfunga huyu ni mwanafunzi bado, ndio anajifunza uchawi. Unaona? Wewe umelogwa na konkodi, yaani umelogwa na kitu ambacho limekula, limeshaloga sana. Kwa hiyo likiloga lina uhakika, linakuloga kitu kidogo tu, kidogo tu, mafua. Mafua tu. Lakini mafua yanakuendesha kweli kweli. Mafua yakianza yanatiririka maji. Yaani unatamani uweke angalau uweke nani, uweke vitambaa puani, havitoshi. Kwa hiyo lakini huyu mwingine ameoga kitu kingine tu tofauti tu. Kwa hiyo huyu aliyekuloga ni junior, huyu ni senior. Anajua, lakini shida ile ni ile ile moja. Sasa kuna njia ambayo kila mtu ameingizwa kwenye kifungo, na ndio maana Mungu anayo njia ya kukutoa kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aongeze uwezo wako wa akili. Akili yako ikijua, maana yake umeshatoka ndani ya tatizo. Kila kitendo cha kujua chanzo cha tatizo, maana yake umepata ufumbuzi wa tatizo kwa 98%. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama bado, lakini kule kujua tu hiki ni chanzo, maana yake tayari ushapata ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuonyeshe njia ya kutoka. Kuna njia ya kuinuka, kuna njia ya kufanikiwa. Kila mtu ana njia yake. Kila mtu kuna namna ambayo anakutana Mungu. Kila mtu kuna namna ambayo anakutana msaada wake. Mungu aiongeze akili yako kwa jina la Yesu. Hebu sema ongeza kiwango chako cha akili. Sema leo, Mungu niongezee kiwango changu cha akili katika mambo ya biashara, katika mambo ya kazini, katika mambo ya familia, niongezee Bwana, maana njia za kutoka mautini unazo wewe, na njia za kufanikiwa unazo wewe, na njia za kuinuliwa unazo wewe, na njia za mimi kufanikiwa unazo wewe, kwa jina la Yesu. Maana njia zako sio kama njia za wanadamu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ina maana kumbe wanadamu wana njia zao, halafu wanafikiri yani wao ndio wamefanya wamekukomoa kweli, kumbe Mungu njia zake ziko juu, yani ranki yake, yani ile capacity yake ni ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mapingu ya chuma yavunjike kwa jina la Yesu. Nasema leo mapingu ya chuma yavunjike kwa jina la Yesu. Nila za shaba zikatike na mioyo ya chuma ivunjike na wokovu ufike kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unamuona Daudi akamuuliza Bwana. Sasa Daudi tatizo alilokuwa nalo lilikuwa linahitaji ufumbuzi wa watu wasimame kwenye malango na kutengeneza. Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kumsaidia Daudi. Alikuwa na uwezo kwa sababu Daudi na Mungu wanaelewana, ni mtu rafiki yake, ni mtu anayependeza moyo wa Mungu. Lakini kwenye nchi hii Mungu amekaa pembeni, anahitaji mtu wa kutengeneza boma. Anahitaji mtu akae pale katikati atengeneze mahusiano. Maana kuna mahusiano yamevunjika, kuna mahusiano yamelegalega, kuna mahusiano hayako sawa. Anahitaji mtu sasa aingie kwa akili aweze kutengeneza. Ndio maana sasa akatafuta namna ambavyo Daudi atalimaliza hili tatizo kwa kudumu katika utawala wake, na mwingine atakayekuja asipitie kile tena. Kwa hiyo unaona kuna akili ambazo lazima Mungu aziachilie kwetu ili tutoke mahali kwenda mahala kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu angalia kwenye Biblia kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kwenye kitabu cha Mithali, Mithali ile sura, Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Kitabu cha Mithali ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Mwanangu, usahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hebu sema, ndivyo utakavyopata kibali
Ndivyo utakavyopata kibali
na akili nzuri.
na akili nzuri.
Hebu sema kibali na akili nzuri.
Kibali na akili nzuri.
Unaona, kibali na akili nzuri. Kibali kinaenda na akili nzuri. Ukipata kibali na huna akili nzuri, unapoteza kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema hivi, kipawa humketisha mtu pamoja na wakuu. Na ukishakaa na wakuu, namna utakapokaa kwenye hiyo nafasi ina determine wewe tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako ndio inakufanya uendelee kubaki pale juu au ukae siku mbili au siku tatu. Kuna watu unaweza kuwa mzuri sana, mzuri sana, ila tabia mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mzuri sana, umesoma vizuri sana, una PhD, umesoma, lakini tabia mbaya. Yaani mtu akiona kitu chako anasema, wow, see, umesoma wapi? See, yani umekuwa kweli, yani see, huyu nimchukue akae hapa. Tabia sasa. Tabia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tabia inamfanya mtu asidumu. Sikiliza, kufanikiwa sio kupata, ila umevipata vingapi na mpaka leo unavyo vyote, huko ndio kunaweza kufanikiwa.
Kufanikiwa sio kuwa na vitu. Unaweza kuwa na vitu lakini vinaondoka kwenye mikono yako. Yaani vinaondoka. Huko hakuwezi kufanikiwa. Huko kunaitwa maana yake mifuko iliyotoboka toboka. Na kama ni mifuko iliyotoboka toboka, maana yake kuna tatizo ambayo inasababisha vile vitu vinaondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo tabia ndio inamfanya mtu anakaa. Na ndio maana sasa kibali maana yake unakubalika. Hasa baada ya pale unahitaji akili ili uendelee kubaki na huyu mtu, uendelee kubaki na hiyo nafasi, uendelee kubaki kwa huyo mtu, maana yake uendelee kubaki, maana yake hapo ni akili sasa. Ndio maana wale wa giza, wa gizani ambao wanajua ulimwengu wa roho, akimpata mtu mzuri anatumia akili ya namna ya kumfanya aendelee. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ana haso kweli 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 kweli, akifika kweli anawatapikia, anasema hey, fulani mimi kwa kweli, hey jamani mimi hata mahala pa mimi sina kwa kweli, mimi naona unaambia sasa unangoja nini? Si uondoke. Hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Kwa nini hawezi kuondoka? Kwa sababu huyu ingawa anamtesa, huyu ingawa kuna vitu hamtendei vizuri, lakini amefanikiwa kutumia akili kumfanya akae. Sasa nikiondoka hapa naenda wapi? Kwani kabla hujaenda pale ulitoka wapi? Lazima ukae ujiulize. Ndio maana kuna watu fulani anaenda kukuuliza, wewe hivi kwa mfano ukiondoka kwangu utaenda wapi? Mwambie wewe utaenda wapi? Una uhakika? Hivyo kwa mfano hapo ukiondoka hapo utaenda wapi? Kwa mfano wewe, mimi hapa ndio, mimi ndio kila kitu. Wewe mwambie si wewe sio kila kitu. Wewe umekaa kwa eneo tu. Sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa ni kaeneo tu, yani wewe umekaa. Sasa mtu akikaa kila anajiona yani ndio something, yani ndio everything. Yeah, wewe tulia, tukuelezee. Tulia. Sasa kwa sababu mtu hana elimu au hana akili kwenye eneo hilo, anabaki mfija mhofu, ana uko ananung'unika. Kule kunung'unika kwako tayari ni dhambi. Maana yake unaendelea kuwa kwenye lango la adui au unaendelea adui kukuminya kwa sababu Mungu amekupa akili, Mungu amekupa kila kitu watakiwa, lakini kwa sababu tayari umehisi kana kwamba hapo ndio heaven, hakuna sehemu nyingine, kwamba unajua nikiondoka hapa nitachekwa, nikiondoka hapa nitazurura, nikiokota hapa nitakota makopo, nitadhalilika. Hudhaliliki wewe. Watakiwa kuwa na akili timamu, ujue kwamba kuna mahala pengine Mungu ana uwezo wa kuwa ameniandalia. Na hiyo utatokana ule utumwa wa fikra. Kuna utumwa wa fikra. Fikra za mtu zimekamatwa, zimelishwa vitu na vimewekewa vitu, hawezi kutoka, hawezi kufanya jambo lolote, anabaki pale pale, lakini anateseka. Na huku ananung'unika, lakini hawezi kwenda. Kwa nini? Huyo mtu amefanikiwa kwa kutumia akili. Ametumia akili fulani na akamkamata huyu mtu. Na huyo mtu hawezi kwenda. Akienda unaona anarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako sisi kuondoka haturudi. Unaelewa? Yaani tukikata kamba imekatika. Sio kwamba hivi unajua kuku ameshazoea, unajua kuku ako kwenye banda. Mimi sio kuku. Unajua kuku akishazoea kuwa kwenye banda, hata ukimfungulia siku hiyo anazunguka kwenye banda pale, hatuzunguki pale. Tunatokomea kabisa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa akili. Na kila position Mungu anapoiachia kwenye maisha yako, maana kuna akili Mungu ameiandaa. Kwenye kila aina ya tatizo linalokuja, lazima ujue Mungu hawezi kuruhusu mlango wa hilo tatizo liingie kama hatakupa akili ya namna ya kusurvive, ya namna ya kutenda kwenye hiyo issue. Angalia kwa mfano huu. Farao wa Misri anaota ndoto. Hii ndoto anayoiota inaashiria miaka 7 ya njaa, Miaka 7 ya shibe. Tuko sawa sawa? Kuna miaka 7 ya shibe, kuna miaka 7 ya njaa. Na anampata mtu anamtafasiria hiyo ndoto. Lakini Mungu ameweka akili tayari kwa mtu, namna ambavyo atafanya ili njaa itakayotokea baada ya shibe itakayokuwa imepita isiwe si kitu. Unaona akili inapotumika, sio maombi. Hapo hawahitajiki watu wa kwanza kukaa kwenye maombi kwenye handaki wakaanza rikapa ya mandono mokopo. Hapo ni akili, waitwe watu wenye akili wakae wachanganue akili. Tunafanyaje wakati wa shibe? Kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa inakuja, ili kwamba tuweze kuimeza hii miaka 7 ya njaa inayokuja. Maana yake tatizo waliokushuhudia tulitupate, watuone tunapita, tuna survive. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kukutengenezea issue wakasema nimemkanga, kama Nebukadneza alivyokuwa wakanga wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wamewatupa ndani ya tanuru la moto. Kumbe Mungu ameandaa namna ya akili ya kuwafanya wasurvive ndani ya tanuru la moto. Ni maombi yangu survive kwa jina la Yesu. Lile jambo ambalo ametengeneza kwamba likumeze likuangamize, nasema lisikumeze kwa jina la Yesu, lakini wewe ulimeze kwa jina la Yesu. Mungu akupe akili ya kulimeza. Mungu akupe akili ya kulimanage. Mungu akupe akili ya kulishinda. Mungu akupe akili ya kuweka chini ya miguu yako. Pokea akili kwa jina la Yesu. Leo Mungu akuongezee akili kwa jina la Yesu. Hebu sema, Mungu niongezee leo kiwango cha akili katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu niongezee leo kiwango cha akili. Kuna watu, kuna mazingira unapita, Mungu anakupa akili inayoendana hilo tatizo unalopita kwa wakati huo, alafu utavuka salama. Nasema utavuka salama. Nasema utavuka salama. Mungu huwa habahatishi. Mungu hawezi kuruhusu jambo litokee na asikupe namna ya kufanya. Mungu akupe akili ya kufanya kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Anasema kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sasa kuna wale wenzangu na mimi, yeye anasema mimi mtu wa Mungu, tuna Mungu tu. Sikiliza, wana wanadamu pia. Kwa sababu kuna wanadamu wengine ambao Mungu ameweka baraka zako kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kula yako iko kwenye mkono wa mtu. Simaanishi ile kwamba kumtegemea mtu. Simtegemei mtu. Namtegemea Bwana, lakini kuna baraka zangu ziko ndani ya mtu. Kuna namna ya kuishi na watu sasa ukazipata. Haimaanishi unamtegemea huyo mtu. Unamtegemea Bwana, unamtumaini Bwana, unampendeza Bwana, unawapendeza na wanadamu, unajikuta unaishi vizuri. Ndio maana wale anayekaa vizuri na watu anaishi vizuri. Ukimwona mtu yuko peke yake peke yake tu, ndio kuna shida. Na hao ndio wakipata shida hana mtu wa kumkimbilia. Majirani wote wamegombana, wote ameongea mzungumzo. Hilo ni tatizo. Ndugu wote mmegombana eti kwa sababu umeokoka. Wachawi bwana. Sikiliza, hata kama ni wachawi, kuna ambao ni wachawi na wana baraka zako. Ni mchawi lakini ana baraka yangu. Ndio zinaitwa hazina za gizani. Unakaa namna fulani ambayo unakuchomoa ile noti iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni akili. Biblia inasema iweni wapole kama hua, lakini wajanja kama nyoka. Hilo neno wajanja linaongelea akili. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu, mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Maana yake alikuwa na akili kuliko wanyama wengine, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kuongea na muda mtu, na watu walikuwa hata washangai. Inawezekana kuna ambao wanashangaa, yeye wala hana mnishangae, msishangae, mimi naweza kuongea na naweza kumfuata kaongea naye, wakazungumza. Ndio kama leo kwa mfano, kwa nini Biblia inaongea muwe wajanja kama nyoka? Kuna namna ambavyo unaweza kuongea na watu na vile ambavyo tumejengewa au tumefundishwa. Unajua ukishaokoka wewe, usiongeongee tu na watu, usiongee tu na watu. Hiyo ndio namna nyingine hiyo ambayo itakufanya ulale njaa.
Nyoka sio binadamu, ukumbuke. Ni kama wanyama wa hewani wengine tu wa kawaida. Na naamini alipokuwa anaenda kuongea na mwanamke, kuna wanyama wenzake walikuwa wanamshangaa. Na kama alikuwa na akili fupi, maana yake asingeenda kuongea nao. Lakini alikuwa mwelevu, maana yake alikuwa mjanja. Akaenda kuongea nao na wakaanza kuzungumza. Na hapo mwanamke wala hata hakushangaa. Unaona sasa, kuna mahali unatamani ukaongee, ila unawaza hivi, nikienda nikiongea naye atanielewaje? Atanionaje? Hivi nitakuwa imekuwaje? Atajisikiaje? Sikiliza, haya ni yako wewe unayawaza. Unajua mimi sijasoma kama yeye, kama yeye amesoma. Hivi na hadhi na yeye kweli? Wewe sio swala la hadhi. Uwe mjanja kama nyoka. Ila usiwe nyoka. Usiwe nini? Ila uwe kama. Unajua maana ya kama? Maana yake mfano wa, lakini sio. Ndio maana Paulo anasema mkiwa kwao muwe kama wao, ila sio wao, ili muweze kuwavuna kwa Yesu, muweze kuwaleta kwa Yesu. Unaona, kwa mfano mvuvi anachukua ndoano lake, kile ni chuma, hawezi kupeleka chuma na kishushe eti akapata samaki. Samaki wanajua ndoano, wakiona wanakimbia. Mvuvi anasema okay, sawa, na wajua sana, acha nitumie hila. Anachukua kachambo, anachukua anaviringisha kule, alafu anakutupia kachambo. Anasema mkarimu huyu, tuletea nyama hapa. Wewe sio nyama, ni chuma hicho. Hicho ni chuma. Sasa wale samaki ambao mimi nishavua kwa kutumia ndoano. Kuna sehemu unapoivua sana wanakuwa wajanja, kwa sababu hivi vinaingia ingia mle ndani, na wengine huwa wanaponyoka ponyoshwa, yaani anaponyoa. Kwa hiyo ukiweka, kuna wale wajanja ambao wao sio kama jana. Yaani jana walikuwepo, juzi walikuwepo, kwa hiyo wanajua hii issue kwamba hii sio nyama. Wanakula, wanakila huku pembeni, haimezi. Wanatafuna pita pita pita. Kwa ukija kuangalia hivi, hamna kitu. Waishakula yote. Unahama, inabidi uhame lindo. Unaenda kwenye lindo ambalo ni wageni hawajui. Ukiingiza tu, ushangaa tena, unaingiza tu inabishia. Huyo tayari. Kwa nini? Kwa sababu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo pia hata shetani anafanya vile vile. Akiona kwako umeshamgundua anahama, anaenda mwingine. Hapa ni mgeni. Sasa atakupelekesha. Atakupelekesha kweli kweli yani mpaka utakoma. Ukianza kumgundua anaenda kwa picha imeshaingia maji hapa, ndio hata sehemu nyingine. Sema kwa jina la Yesu, leo naongeza kiwango changu cha maarifa kwa jina la Yesu. Sema leo niongezewe kiwango cha akili kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona kibali na akili nzuri. Kibali na akili nzuri inafanya nafasi hiyo ulionayo ikae. Sasa akili ni nini? Hebu nikupe definition kidogo ya akili. Akili kuna namna nyingi sana walimu huwa wanaweza kuielezea. Inawezekana unajua maana ya akili kwa sababu umeshafundishwa au umeshaona mahali au umejifunza mahala fulani. Hebu nikupe na hii tafasiri nyingine ambayo itakusaidia pia. Akili ni uwezo. Akili ni uwezo wa kujifunza, kujadili na kufahamu. Akili ni uwezo wa kujifunza, moja, kujadili, mbili, na kufahamu. Hiyo ndio inaitwa akili. Simple tu kwa namna hiyo. Ila hii definition ni ngumu sana. Kila kitendo tu ukakaa chini ukachoma muda wako kujifunza, hicho kinaitwa akili, kabla hujaipata akili hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha kujadili, unajua kwa nini anasema kujadili? Leo hii kwa mfano, labda unaenda kwenye taasisi mojawapo, aidha uombe mkopo. Sasa lazima kuna mkataba utasaini, si ndio? Sasa mkataba huu unaweza kuwa umeandikwa kwa lugha ya kigeni, na wewe mwenzangu na mimi mayai hayavunjiki. Sio kwamba hujasoma. Unajua elimu yetu sisi ya Tanzania, kwa umesoma lakini mayai hayavunjiki. Ila umesoma. Umesoma, inawezekana kabisa una PhD, lakini mayai bwana hayavunjiki. Kuna wale wazee wa ukalili wale, kukremisha. Kwa hiyo amefaulu kwa sababu amekremisha. Uwezo wa kunakili vitu kwenye akili yake kavitoa, lakini yeye mwenyewe kama yeye hawezi. Ndio maana wengi ukiwapa andika essay ya Kiingereza hapa, hey, mboko ingafu. Kwa hivyo wakasikiliza. Tusitiane aibu. Tusitiane aibu bwana. Mwingine kwani habari ya lazima kwani? Kwani essay ndio inaenda shule, kwani ndio anafanya kazi? Mimi si ndio nafanya kazi. Andika bwana, tujue uwezo wa kuongea. Usije ukapewa hapo kuandika nyaraka afu ukashindwa kuandika nyaraka kwa lugha fulani. Kwa hiyo unapewa sasa, unaambiwa saini. Lakini kule ndani kwenye ule mkataba kuna vitu vimeandikwa ambavyo ukishindwa, maana yake kule ndani aidha imeandikwa ukishindwa labda utauziwa nyumba, utauziwa hiki, utauziwa hiki, utauziwa na kile, utauziwa na kile. Sasa wewe kwa sababu ile hela ile umeshakubalika na unaona kabisa sasa natakiwa namalizia nyumba yangu jamani. Sikiliza, kabla hujamalizia nyumba soma mkataba. Soma nini? Mkataba. Sasa akili ni kujadili kabla hujasaini. Hiyo ndio akili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla hujaandika, hujaweka signature yako pale nkancha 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 nko na dole gumba, akili kwanza ni kujadili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipojadili, sasa kujadili sio lazima ujadiliane na mtu aliyekupa mkataba. Majadiliano yako ya aina mbili. Kuna kujadiliana nikakutana na Tiva, tukaanza kujadiliana nikamshirikisha, afu nikamwambia naomba unisaidie. Sasa inawezekana Tifa na yeye pia hana uwezo mkubwa wa kujua hayo mambo. Atakwambia hakuna shaka, hakuna tatizo, wala usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe na yaweza mambo yote. Sikiliza, hapa hakuna na yaweza usiyaweza. Kuna mkataba mule ndani, kuna vipengele lazima uvijue. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Sasa kwa mtu ambaye hajui anakurupuka tu. Anasema mbona fulani sasa ameshauri. Sasa namna ya pili ya kushauriana, kaa wewe na halmashauri ya kichwa chako. Kaa tafakari. Nakopa mkopo milioni 2. Marejesho natakiwa kila mwezi ni rejesho 100,000. 100,000 ni ndogo kila mwezi, si ndio? Nakaa hivi leo kwa mfano, kabla sijasema huu mkopo, kabla sijausaini leo, nikitakaga 100,000 kwa mwezi huwa naipata. Hebu kuwaza, sijui naipata 100,000. Nafanyaje mpaka naipata 100,000? Unaangalia njia zako unaona 100,000 yenyewe ni mbinde. Sasa kwa mtu ambaye hajui sasa, yeye kwa sababu ya zile fedha na kwa sababu ya tatizo asovu anaanguka sahihi, mwisho mwezi ushafika, rejesha. Anatoa jicho hivi, anaanza kwa jina la Yesu na kufunga, na mfunga mama fulani, na mfunga kabisa, yani asikumbuke. Hawafungikaji wale. Yaani haya ni maombi ambayo unaomba unajifurahisha utumbo tu, unafurahisha utumbo wako tu.
Unamkuta mtu kabisa amefunga, unafunga, nafunga mdeni wangu. Sikiliza, mdeni lazima, dawa ya kulipa ya deni kulipa tu. Tafuta ukaombewe, kanyaga maji kwenye mafuta, si miguu, kunywa na mafuta, lakini mdeni anataka nini? Hela yake. Unaanza shetani amejiinua. Amejiinua wapi? Unaona wapendwa, jinsi ambapo wanakuwa wakati wanachanganyikiwa, eh? Huko ni kuchanganyikiwa. Huko ni faje? Ni kuchanganyikiwa kwa sababu umekopa na lazima ulipe. Mtu anayekopa ana malengo na anajua baada ya kukopa nitalipaje mkopo. Usiingie ukakopa mkopo na hujui namna utakaolipa. Utaingia kwenye matatizo, utahama mji, utakuwa huna raha, huna amani. Unakuta mtu halali vizuri akiwa tuna magari, anasema hiyo baba, hiyo baba. Wewe unaenda mbio, sio kana jamani. Namba ya nani? Hebu niangalie namba gani hiyo? Mbona inanipigia kila saa hii bwana, hii sio. Kumbe unapigiwa simu mahala fulani kuna kazi imepatikana. Unajikuta sasa baadaye unakuta si jamani, nimekosa kazi hivi hivi kabisa, kazi hivi hivi jamani. Haya madada yatakuja kuniua. Yatakuua kweli. Yatakuua. Leo mwambie Bwana ongezea akili. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, haya mambo yapo. Yapo kabisa. Unamkuta mtu kabisa anakopa na hajui namna ya kulipa. Anasema acha tu sofu vitajijuaga vyenyewe, vitajikaanga. Unajua yale zile sio nyanya, sio kitunguu saumu, sio nyanya chungu kwamba eti ukiingiza kwenye mafuta unaweza kutengeneza mchuzi, hautoki mchuzi pale. Inatakiwa hela. Ulipe nini? Mkopo. Hela inahitajika. Kwa kuna watu wanaingia kwenye matatizo, lakini unaangalia ameingia ndani ya tatizo ni kwa sababu ya upungufu wa akili, ni kwa sababu ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajaribu hata kusolve hii tatizo kwenda kwenye maombi. Baba Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba jamani deni hili jamani mdeni wangu afe, hafi yule, ndio anaendelea kuishi. Kuna watu wakiomba maombi ndio wanaua watu hivi hivi. Sasa unamuona, unamuonea yule mpaka anaweza nani anaomba huko? Anasema ni fulani. Sasa bwana kosa kabisa la kwake. Unamkuta mtu katika jina tunamfyeka, maana amesumbua sana. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mjoli wa Bwana. Wewe ni mjoli wa Bwana, lakini unadaiwa mjoli. Mjoli unadaiwa. Lipa kwanza madeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akili ni uwezo wa kujifunza, kujadili na kufahamu. Hiyo ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe una uwezo wa kujifunze, kujadili, alafu ufahamu, ndugu yangu, humo hazimu. Hata kama umeenda chuo kikuu una makaratasi tu, lakini hazipo. Ndio maana kuna watu wamesoma lakini hapa hazipo. Na kuna watu hawajasoma lakini hapa zipo. Anakupangia mambo hapa, unasema umesoma wapi? Sema hapa sijasoma. Ila tu ana akili ya kipawa ambayo Mungu anataka kukupe leo kwa jina la Yesu. Hebu sema leo niongezee akili katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, ninaomba leo niongezee akili katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo akili ni hali au uwezo wa kupokea ukweli. Kwa sababu kwenye kujifunza utapokea ukweli. Huwezi kuvifahamu vitu bila kujifunza. Na ndio maana wale ambao hawako tayari kujifunza wanakuwa wageni, wanapitwa. Kwa mfano, kama leo wewe uliokuwepo leo hapa na ambaye hayupo leo hapa, ingawa atakuja Jumapili, nyinyi ni watu wawili tofauti. Mimi nakwambia kabisa, ni watu wawili tofauti. Na Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu hana upendeleo. Eti Mungu hauwezi ukahenyeka alafu eti mkala wote sawa. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu kila mtu, kila mfanyakazi anastahili ujira wake.
Maana yake unapochoma muda wako Mungu anakulipa. Na ndiyo maana kwa Mungu hakuna kupoteza. Hata kama hujui, kwa Mungu hakuna kupoteza. Kwa shetani ndio kuna kupoteza, ila kwa Mungu hupotezi. Na hata kama hujakiona leo, Mungu anakutunzia, kinakuwa akiba kwa ajili ya kesho. Kama sio kwa ajili yako, basi kwa watoto wako. Watoto wako watapita mahala kwenye furaha sana, na hiyo furaha wasijue imetoka wapi. Lakini kumbe kuna mama mmoja, kuna baba mmoja alikuwa anamcha Bwana hatua kwa hatua, haliachi neno lake lianguke chini, watoto wake na kizazi chake napita vizuri. Maana kila uliyeko hapa, huo umezaa au haujazaa, umekaa hapa na uzao wako.
Amen.
Ndio Mungu anavyosema. Ndio Mungu anavyosema. Ibrahimu alipotoa zaka sehemu ya 10 kwa Melkizedeki, alitoa na uzao wake. Maana yake alikuwa na mtoto, lakini walikuwa kwenye viuno vyake. Maana yake chochote unachofanya kwa ajili ya Bwana, kwa uzembe au kwa ukakamavu, unafanya kwa ajili yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akili ni hali ya uwezo wa kupokea ukweli. Lakini pia unapopokea ukweli, mara nyingi ukweli una tabia moja ya kumweka mtu huru. Ukweli siku zote. Siku zote. Ndio maana utaona kwa mfano hata watu ambao hawamchi Mungu, msema kweli, sio mpenzi wa shetani, hata kama hamjui Mungu anasema tu mpenzi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kweli ina tabia moja tu, kumweka mtu. Sasa kumweka mtu huru haimaanishi tu kutoka kwenye magonjwa. Hata kwenye ule hali ya, unajua kuna mtu kwa mfano, mtu atakuwa na hofu kweli, hofu kabisa. Niambie tu kweli, niweke tu wazi, niweke tu wazi. Unaona akiambiwa tu, asante sana. Sasa ameniambia kabisa kweli. Kweli. Lakini kabla hajaniambia nilikuwa nasumbuka na waza sijui atanionaje, sijui itakuwaje, lakini kuniambia tu na kujisikia vizuri sasa. Nakuta mtu hata anakucheka na tabasamu. Anasema, naomba maji ya kunywa sasa, ninywe maji. Hapo alikuwa anyweki. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukweli ulikuwa haujawekwa. Kwa nini hajajua ukweli? Kwa hiyo ukweli huwa ina tabia moja ya kumfanya mtu awe huru. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli siku zote huwa inakuweka huru. Kwa hiyo kwenye kujifunza utaijua kweli. Kwenye kujifunza maanake utaijua kweli, na hii kweli itakuweka huru. Itakuweka huru, hutapambana. Kuna mahala hutapambana. Kuna mtu atakutisha, atamwambia, rafiki yangu kaa utulie, nikupe maji ya kunywa. Una kiu, huna wasiwasi. Lakini kwa mtu ambaye hajui kweli, ni rahisi kuingia kwenye njia ambayo sio, kwa sababu ametishwa. Let's say kwa mfano unapitia wakati mgumu, alafu una shida fulani, alafu unakutana na mtu anakutisha kweli, anakuonyesha, sasa inakuwaje? Sema sikiliza, ili nikusaidie fanya. Ambaye wewe sikiliza wewe. Sio zako tunaufahamu. Lakini kwa mtu ambaye una uwezo kusema hivyo. Naomba unipunguzie tu kidogo basi. Niambie basi nifanye nini, wote tutafanya. Wewe wote atakwambia utafanya kweli. Lakini kwa nini? Kwa sababu hujui, kuna kweli fulani hujui. Lakini ukijua unaambia sikiliza, tulia. Hapa niko fiti. Na kulipa unanipa haki yangu. Kwa nini? Kwa sababu unajua hiki ni haki yangu, kwamba hiki ni cha kwangu, nataka kukipata, na tayari kuna gharama ishalipwa. Sitaki kuilipa hiyo gharama kwa sababu ishalipwa tayari. Maana yake huyo mtu anaujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye kujifunza, maana yake unapata akili nzuri. Unapata akili, unapata ufahamu, unapata knowledge kwenye kujifunza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajifunza, mbali ya kupata ukweli au kuwekwa huru, maana yake atapata akili nzuri. Lakini pia itakusaidia kabla hujafanya vitu, una uhakika kwamba umepata akili kwanza. Maana yake akili hiyo itakusaidia kufanya maamuzi kadha wa kadha ambayo yatakupeleka mahala fulani.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 24 mstari wa 6, anasema kwa mashauriani watu hujadiliana, na kwa shauri la akili fanya vita. Ina maana hata unapotaka kufanya jambo lolote lazima uwe na akili kwanza. Hakikisha kwamba una akili kwanza kabla hujafanya kitu. Uwe na akili kwenye hilo jambo ambalo unataka kulifanya kwanza. Uwe na information, uwe na taarifa husika kwenye hilo jambo. Usiingie tu kwa kugundua humu ndani mbona kuko hivi? I say hapa ni kutoka utashindwa kutoka. Lakini uwe kwanza na ufahamu kwanza. Uwe na akili kwanza, unaelewa kule unakokwenda unaenda kufanya nini, kule unakokwenda unaenda na nani, na nini kitakachoendelea kule. Kwa hiyo hata kikitokea utashtuki. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshakuwa na akili na Mungu alishakuandaa na alikupa ufahamu wa kutosha kwa ajili ya eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili, kuna vitu vinavyoiunda akili au itengeneza akili. Unaweza kusema nguzo za akili, yani nguzo zinazoisimamisha akili. Akili kama akili yenyewe, kuna vitu vinavyoitengeneza au kuiumba mpaka inaitwa akili. Sasa sana akili huyu, sio hivyo tu. Kuna mchanganyiko wa vitu vingi, au kuna muundo, au kuna mgawanyiko, au kuna vitu vingi vimeunda mpaka tunasema huyu ana akili. Unaona, kwa mfano kwenye Biblia, wakati namalizia hapo, nafikiri muda wetu umekwenda. Kama nisipofikia na nataka kufika, tutafikia siku ya Alhamisi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41. Nisome kuanzia ule mstari wa 37. Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 37. Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Lakini pale juu utaona Farao anawaambia wasaidizi wake, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu? Tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Ukumbuke ukienda pale juu, na nikuonyeshe akili, kusema tu na akili sio issue, inategemea hiyo akili ikoje. Hebu nikuonyeshe, twende pale juu kidogo, pale juu kidogo, juu kidogo pale, mstari wa 8, mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe jambo fulani hapo, mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu akawaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko, watu wote wenye nini? Wenye nini? Hekima. Unaona hilo hekima? Walikuwa na hekima, lakini pia na Yusufu alikuwa na hekima. Kuna vitu tofauti hapo. Ila wote, huyo ana hekima, huyo ana hekima. Cha msingi ni hekima ipi? Kuna hekima ya dunia hii, kuna hekima ya kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa na hekima, amepangilia vitu vyake vizuri vizuri, amepangilia vizuri, basi natamani kuwa kama yeye. Sikiliza, usitamani. Kwa sababu anaweza kuwa na hekima lakini si ya kutoka na ikashindwa, kwa sababu hekima ya kutoka juu ni safi na yenyewe ina uwezo wa kutatua matatizo, ila ya kutoka chini ina limitation. Kuna hekima ambazo zina limitation. Kuna mahala upandi ni mlima wa Kitonga unakwama pale, lakini kuna hekima zingine zinaenda hata mahala ambapo hapapatiki unapita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, akawaita waganga, akaita waganga Biblia inasema akaita waganga wote wa Misri na wote wenye hekima walioko. Farao akahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa waonyeshaji akamwambia Farao akasema, nayakumbuka makosa yangu leo. Maana yake akamwambia kuna mtu hekima alionayo sio walionao hao watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hekima ambayo ukiipata, na ndiyo maana unaona Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Tumpate wapi mtu? It means kwamba roho wa Mungu kuna vitu wanazo, na ndiyo maana chanzo cha maarifa ni Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu, maanake ndiyo chanzo cha maarifa, ndiyo chanzo cha ujuzi, ndiyo chanzo cha uweza. Ana uwezo wa kushawishi, ana uwezo wa kugusa akili yako. Na ndio maana posema kuongezewa akili, sio kwamba kuna mtu atatokea aanze kumimina, lakini Roho wa Bwana mwenyewe ataanza kugusa akili yako, atagusa ufahamu wako, atagusa maarifa yako, atagusa utashi wako. Maana yake akigusa, kuna vitu vinaachiliwa na kuna kitu unaongezewa. Kwa hiyo unabaki hauko yule wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha extra umekipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamuona Farao anasema tupate wapi mtu mwenye akili, mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye roho wa Mungu. Na anamfuata anamwambia Yusufu, sikiliza nikwambie ndugu yangu, hatukuona mtu yeyote kwa sababu Mungu amekujulisha haya, maana yake una akili wewe kuliko wote hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemjulisha. Mungu akujulishe vitu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akujulishe vitu kwa jina la Yesu. Kwa kadri unapokaa na Mungu na Roho Mtakatifu anapokujulisha vitu, ndio unakuwa na akili zaidi. Maana yake anakujulisha namna ya kupita katikati ya matatizo ulionayo, namna ya kupita katika shida zilizopo, namna ya kupita kwenye changamoto uliyopo. Leo Mungu aje juu yako kwa jina la Yesu na akupe njia ya kutoka pale kwa jina la Yesu. Maana njia ya kutoka kwenye magonjwa anayo, njia ya wewe kupona hana profesa. Unajua kuna watu, niende kwa daktari bingwa atanitoa hapa, hawezi. Utaenda kule atakula hela, lakini huwezi kutoka. Lakini yuko mwanaume wa wanaume, ukienda kwake anakupa njia ya kutoka pale kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu leo upate akili ya kutoka juu ili utoke pale ulipokwama kwa muda mrefu. Naona watu wanatoka walipokwama kwa muda mrefu. Naona watu wanachomoka kwenye mashimo waliowekwa muda mrefu. Naona watu walio kwenye mitego waliotegewa wanatoka kwa jina la Yesu. Hebu sema leo natoka. Roho hatahikiti. Kumbe kutoka kuna uwezekano. Wamekuingiza gerezani, lakini kuna atakaye kutoa. Hatatumia akili zao, hatatumia wafungwa wala kutumia mtu yote, lakini Mungu ataachilia akili juu yako wewe mwenyewe. Unamwona Paulo na Sila wameswekwa gerezani, wamefungiwa kule. Maandiko yanasema wakaanza kuomba, wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu Bwana usiku wa manane. Mungu akaachilia akili, akili ikawafanya watoke, sio kuvunja mlango. Hawakubomoa geti, hawakubomoa nyumba, wala hawakudhuru mtu, lakini walitoka. Nasema utatoka bila kudhuru mtu. Nasema utatoka bila kutoboa geti. Nasema utatoka, nasema utatoka. Hebu sema natoka. Utatoka. Mimi nakwambia garantia ya kutoka ipo. Hata kama umesema hapa tumeweka jiwe, utatoka. Waweke jiwe wezavyo. Ndivyo walivyofanya wakuu wa makuhani walipomzika Yesu ndani ya shimo, wakaweka na jiwe, wakaweka na walinzi, wakaweka na mihuri na wakakalia. Lakini asubuhi yaani mapema, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, sura yake ilikuwa kama umeme, na wale walinzi kwa kumwogopa wakawa kama wafu. Nasema walinzi wanakulinda, nasema wawe kama wafu. Waliolinda mtaji wako usitoke, wawe kama wafu. Waliolinda biashara yako wawe wafu. Kama unafanya vitu kwa shida, kuna maana kuna walinzi wanakulinda. Ndio maana huoni kesho yako, ndio maana huoni mafanikio yako, lakini nakwambia usiogope, maana utatoka pale. Maana njia ya kutoka mautini anazo Bwana, na funguo za mauti na kuzimu anazo mtu yeyote. Na ndio maana maandiko yanasema alipofufuka akamwambia Yohana, usiogope, tazama nalikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti. Funguo hizi hana padri, funguo hizi hana mtume wala nabii, anazo Yesu Kristo. Nasema Yesu Kristo anafungua na kutoka kwenye shimo walilokuweka, anafungua na kutoka kwenye mlango waliofunga. Hebu sema leo natoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yusufu aliwekwa gerezani, aliwekwa na Potifa, akida wa vikosi vya askari, amewekwa gerezani na akasema wewe mshughulikieni maisha yake yote. Maandiko nasema ndipo Farao akaota ndoto na ndipo amri ikatoka. Nasema kuna amri inatoka leo. Nasema kuna amri inatoka leo. Nasema kuna amri inatoka leo. Kuna amri inatoka leo. Anaambiwa mkuu wa gereza, mlete Elisa, mlete Jena, mlete huyu, maana nina haja naye. Ni saa ya kutoka. Maana yake jiwe linaviringishwa alafu unatoka. Maana yake mlango unafunguka alafu unatoka. Maana yake kamba zinakatika alafu unatoka. Nasema kamba zikatike, minyororo ikatike, dhiki itoke. Nasema leo ni saa yako ya kutoka kwenye umaskini ulionao, ni saa yako ya kutoka kwenye ugonjwa ulionao, ni saa yako ya kutoka kwenye laana ulizonazo. Hebu sema njia za kutoka mautini zina Mungu wangu. Sema zina Mungu wangu. Sema zina Mungu wangu. Njia za kutoka mautini zina Mungu wangu. Hebu sema njia za kutoka mautini zina Mungu wangu. Njia ya kutoka kwenye madeni, njia ya kutoka kwenye ugonjwa, njia ya kutoka kwenye umaskini, njia ya kutoka kwenye utumwa. Nasema zina Mungu wangu. Nasema zina Mungu wangu. Inakuwaje, ingekuwaje leo hii kama njia, kama zile funguo za kutoka amepewa mzee wa ukoo, hivyo rafiki ungetoka wewe? Hivi ingekuwaje kama leo funguo la kutoka angepewa Pastor Adriano, alafu mmegombana, hivi unafikiri ungetoka wewe? Maana yake anazo Yesu Kristo, anaita yeye ni rafiki wa kweli, anazo funguo. Leo anafungua milango, leo anafungua milango, leo anafungua milango, leo anafungua milango. Milango ifunguke mbele yako, milango ya kiuchumi, milango ya biashara kubwa, milango ya huduma kubwa, milango ya mafanikio, milango ya ushindi. Hebu sema funguko. Simama tumwabudu huyu Yesu. Haleluya, haleluya. Taka tumwabudu huyu Yesu, taka tumwabudu huyu Yesu. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Anakaa katikati ya sifa za watakatifu. Rabo hatahekapa iriamatoro hata iriamahati mahanduru makapa. Fungua moyo wako. Inawezekana kuna mahala umeshindwa kutoka. Nataka nikwambie kuna ufahamu mwingine mpya, kuna akili nyingine mpya, njia za kutoka mautini na yeye. Kuingia walitengeneza njia ili uingie, lakini njia zake ziko juu kuliko njia za wanadamu. Njia zake ziko juu sana. Rekapo ya masheteriano. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo, ninaomba msamaha, maana tatizo hili limenifanya niondoe imani kwako, niwe na mashaka, niwe na mawazo tofauti, niwe na moyo wa kusitasita. Ninatubu Bwana mbele zako tena, maana we unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutakasa, unaweza kuinua, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, unaweza kunisaidia. Wengine wameshindwa, wengine wamejaribu imeishia njiani, wengine wamejaribu wakasema haiwezekani, lakini Bwana unaweza kunisaidia. Ekapayebeteria makapa irokopo ya masheteria makapa. Hebu tupe wimbo, wimbo mzuri, tupeni wimbo ambao utatuingiza mbele za Bwana. Irakapa yebesheteria makapa irakapa ya masheteria.
Unaweza kufanya